Familia mpya 16,000 wamewekewa stima, ndio watoto wakitoka shule waweze kufanya homework, kuwe na stima ambayo itawasaidia wasome vizuri, wafanye homework, wapite mitihani, ndio wasaidie wazazi wao. Ni kweli, si kweli? Stima ni muhimu, si muhimu? Ni muhimu, si muhimu? Stima ni haki ya kila mwananchi. Kwa hivyo tuendelee na program ya kuweka stima mpaka kila boma iwe na stima. Wangapi wanasema tuendelee kuweka stima, tuendelee kuweka stima? Mnajua ya kwamba hapa pia kuna masoko ambayo tunajenga katika mjini, katika kila sehemu, na mimi nataka niseme ya kwamba hata mahali ambapo bado hatujaanza soko, tuko na pesa ya kutosha kutoka Housing Fund kuhakikisha kwamba kila sehemu ambayo kuna soko tumetoa wananchi kwa mabati, tumetoa wananchi kwa matope, tumetoa mama mboga kuuza kwa vumbi na kwa jua, tuwajengee masoko ya kisasa ambayo inahitajika katika kuleta watu kutoka chini mpaka juu. Hiyo ndio tulisema bottom up. Ni kweli, si kweli? Tuendelee kujenga masoko, tuendelee kujenga masoko. Wangapi wanasema programu ya masoko iendelee? Mambo ambayo nimesikia kutoka kwa viongozi wetu hapa ambao tuko nao hapa, tukiongozwa na Shadrack Mwiti ambaye ni mbunge wetu wa hapa Imenti South. Tuko hata na gavana wetu Mheshimiwa Mutuma M'Ethingia. Wameniambia ya kwamba ile cooler ambayo tulikuwa tumeleta ya maziwa hapa Oruko, cooler ya iria iria twaretire twi thirikari Oruko itikung'ana, haitoshi, kwa sababu nasikia wakulima wengi siku hizi wameingia katika mambo ya ng'ombe na maziwa. Ninasikia mna produce almost 20,000 liters, na ile cooler ambayo iko hapo ni ya 5,000 liters. Hiyo ndio nimepata kutoka mbunge wetu Shadrack Mwiti na gavana wetu. Nyinyi ndio mlikuwa mmemtuma aniambie? Ibwe bukumutumite? Ibwe bugutumite Shadraka? Ambire nkongere cooler ya iria. Iria rietu ritige kuthukira nau nturene. Kwa hivyo nikitoka hapa naenda kutafuta cooler zaidi, ndio wakulima wasipate hasara katika mazao yao ya maziwa, na tunataka kuwahimiza tuongeze ng'ombe zetu za maziwa, tuweke pesa mfukoni, mwananchi akuwe na heshima, na hiyo ndio azma yetu kama serikali. Ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Tuendelee, tusiendelee? Tuendelee, tusiendelee? Jambo la mwisho ambao nataka kutaja ya kwamba, mnajua ya kwamba kumekuwa na matatizo kidogo kwa sababu ya vita ambayo imekuwa ikiendelea kati ya Marekani na nchi ya Iran kule katika Ghuba la Uajemi, the Persian Gulf. Kumekuwa na shida kubwa duniani ambayo imeletwa na vita, mahali mafuta ilikuwa inafuatilia, inapitia, wale ambao wanapigana katika hizo vita wamefunga. Kwa hivyo bei ya hata kupata mafuta ni shida, bei ni shida, insurance ni shida, transport cost ya kutoka huko kuja huku ni shida. Lakini nataka niwahakikishie, liwe liwalo, mbele nyuma, kulia kushoto, lazima tuhakikishe ya kwamba tumeleta mikakati mpya ya kudhibiti na kupunguza mambo ya hiyo bei, kwa sababu wananchi wengi wataathirika tukikubalia hiyo hali ambayo imesababishwa na hiyo vita kuendelea kuongeza bei ya mafuta. Mnajua ya kwamba miezi miwili iliyopita tulitoa ushuru ambaye tulikuwa tunaweka kwa mafuta Kutoka 16% VAT tukaleta 8%. Na bado tunaangalia ni nini ingine tunaweza fanya ili hiyo bei vile inaendelea kuongezeka tuidhibiti na tuipunguze, ndio mwananchi wa kawaida asiumie kwa sababu ya kupanda kwa nauli na kupanda kwa gharama ya maisha ambayo inatokana na mfumuko wa bei ya mafuta. Kwa hivyo, I want to assure you we have a current challenge because of the prices of oil which have increased sharply around the world. In every country in the world, the situation is the same because of the war between the US and Iran. We are doing everything possible to make sure we bring down that situation before it runs out of proportion. We have started by reducing VAT from 16 to 8%, and just yesterday we have put 5 billion shillings as subsidies to try and manage especially the price of diesel and kerosene, which is used by many poor people. Na bado mtupatie tu muda kidogo, tuende tukaze zaidi, tuhakikishe ya kwamba hiyo bei ya mafuta imedhibitika, ndio wananchi waendelee kufanya kazi yao bila kusumbuka zaidi. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana. Mnajua ya kwamba wakati tulichagua Rais William Ruto, mnajua mbolea ilikuwa 7,000. Leo ni 2,500. Ni kweli, si kweli? Mnajua ya kwamba siku ile tulipiga kura, kahawa ilikuwa shilingi 50, shilingi 40. Leo kahawa ni 100 kwenda 160 na bado inaendelea kuongezeka. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie kwamba we will stay focused to make sure that we bring down the cost of living, we improve the livelihoods of the people, empower farmers, provide coolers for milk farmers, ndio maziwa hayo isipotee. Hii maziwa ambaye sasa leo tunanunuliwa na 50 ilikuwa inatoka shilingi 32 2022, na watu wengi hawasemi. Wakikuja hapa wanasema sijui nini, sijui Kasongo, sijui one term. Hawasemi 2022 maziwa ilikuwa pesa ngapi na leo ni pesa ngapi. Hawasemi kahawa ilikuwa pesa ngapi na leo ni pesa ngapi. Hawasemi mbolea ilikuwa pesa ngapi siku hiyo na leo ni pesa ngapi. Hawasemi ya kwamba 2022 hii barabara haikuwa imekamilika, lakini leo imeshikanisha mji wetu wa Nkobo na mji wa Kithirune. Kwa hivyo mambo ni mengi. Hapa Meru County tuko na programs ya barabara ya bilioni 39, 39 billion, including 39 billion shillings to make sure we have new roads, na zile barabara zilikuwa zimekwama tuzimalize. Na Meru Town tuko na program ingine ya 17 kilometers ya Meru Town ambaye tuko karibu kuanza, ambayo itatusaidia kuweka lami kilomita mpya 17 Meru Town at a cost of 3.7 billion shillings. Nkobo, pale Nkobo, Nkobo Town, Shadrack atawaambia, Nkobo Town tumemaliza, we are about to bring the contractor ya kuongeza lami za Nkobo Town. Hapa South Imenti, hapa South Imenti, na vile naongea hapa, mnajua ya kwamba hata kama tunaongea mambo ya stima hapa, the lower side of South Imenti ndio inahitaji hata dharura zaidi, kwa sababu hapo mahitaji ya stima na barabara ni zaidi ya pande hii ya juu. Kwa hivyo wale ambao wanatoka sehemu za chini huko katika hii constituency watawaambia ya kwamba vile tunaongea, lami inawekwa kutoka pale Kieni kia Ndege kwenda Mworoga KK, kwenda Maraa, kwenda Mitunguu. Hiyo ni South Imenti ama sio South Imenti? Huko ni South Imenti ama ni South Imenti? Barabara ingine ambayo iko karibu kuanza na Shadrack anajua, we have finished the contracting Tunataka in a short while tulete contractor. Ni barabara itaunganisha South Imenti ya juu na South Imenti ya chini, kutoka Kionyo kwenda Kanyakine kwenda Mitunguu. Ni two term, si two term? Tuweke lami tusiweke? Tuendelee na lami tusiendelee? Tuendelee na stima tusiendelee? Kwa hivyo ukiona fireman amefika hapa Rubiri leo, mimi nimefika hapa kuhakikisha ya kwamba hii barabara imekamilika na kuhakikishia kwamba ile barabara ambayo inaendelea ya kutoka Kieni kia Ndege to Mitunguu is ongoing, na ile ambayo haijaanza ya kutoka Kionyo mpaka Kanyakine kwenda mpaka Mitunguu, munipatie tu muda, muda kidogo, mimi naleta contractor. Si namna hiyo? Ndio siku ya campaign ikifika next year, wakati tutakuja hapa na rais kuomba kura, kazi yetu ndio itatutetea. Ni kweli, si kweli? Zile barabara tumejenga ndio itaongea kwa niaba yetu. Kana nata bukuuga antu ba Rubiri? Kana nata bukuuga? Ile maendeleo tumefanya ndio itatutetea. That is why we are not worried. Kuna watu wanazunguka huku, wako na Kiingereza mingi, wako na Kiswahili mingi, wanatuambia vile wao ni watu wazuri. Na mimi nasema hivi, siku ile wale watu walikuwa watu wakubwa serikalini, mimi sikuwaona hapa Rubiri. Mliwaona? Kuna kitu walileta huku? Wikio tuona kiao? Kwibio tuona biao? Si walikuwa wadosi? Si wengine walikuwa mawaziri wakubwa wakubwa? Si wengine walikuwa manaibu wa rais kama fireman? Siku ile walikuwa na crown kwa kichwa, mliwaona hapa? Kuna kitu walileta hapa? Si fireman yeye amefika hapa wakati crown bado iko kwa kichwa? Amekuja, hajakuja? Fireman amefika, hajafika? Sasa siku ya kura next year, ule mtu ya mitego akuje asimame hapa Rubiri, fireman na yeye asimame hapa Rubiri. Nyinyi mtuulize maswali na kila mtu ajitetee na kazi yake ile alitufanyia akiwa kwa mamlaka, sio kungojea kirauni kianguka ni mabati. Kirauni kianguka ni nini? Kirauni kirijagwa kiri mutwe, kia wa nthi niki? Kia wa nthi kibati, kana? Kwa hivyo usikuje kutuambia vile unapenda Wameru saa ile umefukuzwa serikalini. Saa ya kupenda Wameru ni siku ile ulikuwa na crown, siku ulikuwa kwa kiti. Na hao watu nakwambia watakuwa na siku mrefu. Because they never built a single school. They never gave us an inch of tarmac. They never built one market. They never did anything when they are in office. When they were in office. Saa ile wametoka ofisi, ndio wanakuja kuturungia hapa. Mimi nitasimama hapa tukiwa na Rais Ruto. Wao wasimame, waseme siku ile walikuwa viti kubwa, nini walituletea hapa South Imenti. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwa hivyo msiwe na wasiwasi. Na mimi nimesema, kwa sababu naona wanakujanga huku, wakikuja waseme mambo yao waende. Lakini siku ya campaign msikubali waongee Kiingereza mingi na Kiswahili bila kwanza kutuambia walituletea nini. Wacha nimalizie kwa kusema ya kwamba najua kuna mambo mengi ambayo Mheshimiwa Shadrack na gavana wetu na viongozi wameniambia, na tunafuatilia. Iko maneno ya airport yetu, airstrip ya Mitunguu, tunafuatilia. Hapa katika jirani wetu Central Imenti, tunaweka Mariene Mini City ambaye tumetangaza already. Na mnajua hapo Mariene ile lease, na sio Mariene, hapo Marimba, ile lease ya university sasa imetoka and we are in the process ya kuweka hiyo university ambayo itakuwa katika constituency jirani ya Central Imenti. Mimi nataka niwaulize, mungetaka tuendelee kufanya nao viongozi wetu, tuongeze barabara na stima Na masoko, ama mnataka maneno ya bure ya siasa? Ni kazi ama ni siasa? Ni kazi ama ni siasa? Niendelee na kazi? Niendelee na kazi? Wale wengine wafanye siasa, alafu siku ya kampeni kila mtu ajitetee, kila mtu ajitetee siku hiyo. Kwa hivyo watu yetu, mimi nataka kuambie kae kwa amani and there should be no worry. Hii serikali msiwe na wasiwasi, hakuna mahali inaenda. Na next year mimi na William Ruto tunanyorosha hao wanaume, wapeleka mbio mbio. Hao watu hawatujui, hawajawahi kutuona. Kama walituona, walituona usiku, hajui sisi ni kina nani.